Karibu kwenye Afya Tips kwenye SQF, kitengo cha dharura. Sasa nitaenda kukuonyesha ni namna ambavyo utaweza kumsaidia mtoto ambaye amekabwa lakini mwenye umri mkubwa kidogo tofauti na huyo ambao niliwaonyesha mwanzoni. Mtoto wa kuanzia miaka 5 na kwenda juu mpaka watu wazima muda mwingine. Lakini hapa tutabezi kwenye mtoto mdogo kuanzia miaka 5 mpaka chini ya miaka 18. Kwa namna gani ambavyo utaweza kumsaidia huyo mtoto. Sasa mgonjwa wetu ni huyu hapa ambaye anaonyesha ishara ya kwamba amekabwa. Kwa hiyo ili uonyeshe kwamba mtu amekabwa, anatikisa tu kichwa ukimuuliza kama amekabwa. Habari yako? Unaona huyu mtu haongei, lakini anaitika kwa ishara ya kichwa. Umekabwa? Anatikisa kichwa kuonyesha kwamba amekabwa. Kwa hiyo unamweleza kabisa, mimi nakusaidia, relax, nakusaidia. Sasa mkono wako wenye nguvu ambao ni mkono wa kulia unaukunja ngumi namna hii, alafu hii sehemu inaenda usawa na tumbo ambayo ni katikati ya tumbo. Katikati ya tumbo ni juu ya kitovu na hapo kwenye chembe ya moyo. Kwa hiyo unaambia mikono yako anyanyue namna hii, alafu unaweka mikono yako namna hii. Unaweka mkono wako mmoja mkono wenye nguvu, alafu mkono unaofuata unauweka juu yake hapa. Kama kawaida kule tulikuwa tunapushi mara 5 na hapa tutapushi mara 5. Sasa kwa huyu huwa inauma kidogo, lakini tunachotaka ni kumsaidia huyu mtu aweze kusaidika na awe arudi kwenye kupumua kawaida. Kwa hiyo tutasukuma mara 5. Umeona hiyo hali ilivyotokea, inaumiza kidogo, lakini hivyo ndio namna ambavyo naweza kumsaidia. Kwa mwanzoni tulikuwa tunafanya kwa mtu kabisa, lakini naomba nitumie huyu mdoli kukuonyesha ni namna gani ambavyo utaweza kumsaidia huyu mtoto ambaye amepaliwa au mtu mzima ambaye amepaliwa. Kwa hiyo mtoto mdogo unamwambia anakaa kwenye kiti, au wewe unakaa kwenye kiti, yeye anasimama. Sawa? So kama akikaa kwenye kiti, kama ni mtoto mrefu zaidi, yeye akae kwenye, kama ni mtoto mrefu zaidi au ni mtu mzima ambaye ni mrefu sana, akae yeye kwenye kiti, alafu wewe unakuwa nyuma ya kiti. Kwa hiyo utashika namna hii, unaweka mkono wako vizuri, alafu unashika namna hii, utapushi mara 5 inward upward. Maana yake unaenda hivi hivi. Kwa hiyo naenda 2, 3, 4, 5. Utaangalia kama ataongea au utakiona kimetoka. Utajaribu tena kwa mara nyingine. 1, 2, 3, 4, 5. So ukiona imeshindikana, anainama kidogo, alafu napiga kwa nyuma. 1, 2, 3, 4. Hapo utakuwa umemsaidia mgonjwa wako. Kwenye kipindi kinachofuata nitakuonyesha ni namna gani ambavyo utamsaidia mtu mzima. Kwa hiyo karibu tufuatilie kwenye vipindi vyetu vinavyofuata ili uweze kuona mtu mzima namna gani ya kuweza kumsaidia kama amekabwa.